Way, we don't pray Jesus. Tunaelewana? We don't pray Jesus himself. We pray God through Jesus Christ. Tumeelewana? Ndiposa katika maombi tunaanzaga our dear Father. Tumeelewana? And we end, and in Jesus' name we do pray. So we have prayed, we started with our God. Then we finishes through the Son. Tumeelewana? Nitwanyitana hau? We pray through Jesus, and why we, in the end of a prayer, we say, and in Jesus' name we believe, pray and believe. But we have started with
Hata mara ya tatu akakana. Bwana asifiwe. Lakini wakati Yesu alifufuka akasema, endeni mwambie wale wanafunzi wangu na mwambie Peter. Bwana asifiwe. He was included. Alijua hawa watu hawatamwambia Peter, sababu sasa tulikuwa tumeminus Judas. So kwa 12 disciples sasa walikuwa wamebakia 11, si ndio? Si mnajua Judas ni yeye alikuwa amemuuza huyu Yesu, kwa hivyo yeye alikuwa minus, tukabaki na the 11. Kwa hivyo hao alijua hao wakienda wataitana kama mkutano na wafanye minus, sababu hata yeye alikuwa amemkana. Lakini Yesu akawa specific, endeni muambie.
Kale kanyumba unaishi wewe uko sawa na hiyo kanyumba. Hata ukiambiwa na bibi tuhame hii kanyumba, mimi naona kadogo sana, tuna watoto wanaongezeka, unasema hapana, me am comfortable. Na hii mambo ya kuwa comfortable even where you are not supposed to be comfortable, ndio shetani amelete ili kwamba watu wa Mungu wafinyiliwe, wapelekwe, wapelekwe, wapelekwe mpaka mwisho wa kona. Lakini leo ninaamini kuna mtu ataomba ile nguvu ilikuwa imempeleka mpaka kwa kona, aanze kuisukuma mbele, akirudisha mahali ilitoka.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hebu niguzie jirani, mwambie mliulizie tu yeye, wewe ni comfortable na ile maisha unakaa.
Uko comfortable na ile maisha uko. Amen.
Kuna mtu anakulanga chapati 6 ndio ashibe, lakini kwa sababu yeye aliridhika hata ipatikane 2, anasema hata hiyo ni sawa. Kuna mtu huwa anapenda kachoma kamguu kamechomwa vizuri, kale kanamwaga utamu, lakini anakakulia kwa kioo. Unaenda mahali kunachomwa nyama, unaenda ukionyeshwa na hauna hata kitu ya kununua. Baadaye unatusiwa na watu wa nyama. Wewe unakutembea kwa nyama na hauna kitu, lakini wewe umeridhika, hata uitwe nini umeridhika. Hebu nigusie jirani, leo roho ya kuridhika kwa shida inakutoka wewe.
Leo.